Wiki iliyopita tulikuwa na muda mzuri sana wa maombi, na tulikuwa tuko katika kipindi cha maombi kinyume na roho za mateso ndani ya maisha ya mtu. Na leo tutaendelea kwa sehemu kushughulika na roho zile za mateso ndani ya maisha ya mwamini. Kwa sababu hizi roho za mateso si kwamba zinamvaa mtu asiyeamini tu, hata uliyeamini kuna mahali usipokaa sawa unaweza ukawa unatembelea roho za mateso pasipo kujua ya kwamba unatembelea mateso. Haleluya. Kabla tujaingia kwenye maombi, fungua na mimi katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ile ya 10, tasoma ule mstari wa 2, halafu nitaenda kusoma kuanzia ule mstari tena wa 12. Haleluya. Maandiko yanasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai, haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Haleluya. Hapa naelezea hali ambayo alikuwa nayo Danieli. Danieli alikuwa katika kipindi cha majuma matatu ya maombi. Na ukiendelea kusoma utaona kuna mambo ambayo alikuwa anayaomba. Lakini nataka twende kwenye ule mstari wa 12, kipindi ambacho sasa Daniel anarejeshewa majibu sasa ya maombi yake. Anasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Haleluya. Hapa malaika anampa ripoti, aliyeleta majibu anampa ripoti Daniel. Anaambia Daniel, sikia, ulifunga katika kipindi chote hiki ukitaka Mungu aachilie majibu, lakini kimsingi toka ulipoweka ufahamu juu ya maombi uliyotaka kuyapeleka kwa Mungu, Mungu siku ile ile aliachilia majibu. Lakini changamoto imetokea ni hapa katikati sasa, kutoka kwenye majibu yaliyoachiliwa mpaka kukufikia wewe, ndipo penye changamoto. Akasema yule mkuu mfalme wa anga lile la Uajemi alinipinga nikiwa nimeshika majibu yako, ninakuja kukuletea, akanipinga, nikapigana naye, pigana naye kwa majuma yote haya matatu, lakini ilishindikana. Ikabidi nirudi niombe msaada kutoka kwenye kiti cha enzi. Ndio Mikaeli akaachiliwa sasa, akaja kunisaidia kupambana. Hata hivi nimechoropoka tu, nimekuja kukuletea haya majibu, lakini vita bado inaendelea hapo juu na yule mfalme wa Uajemi, inaendelea hapo juu. Kwa hiyo nimekuja kukuachilia haya majibu, hafu narudi kuendelea na vita. Danieli ndio anachukua yale majibu, anapewa yale majibu. Sasa kuna kitu ambacho nataka leo tunapoenda kushughulika na maisha yetu tuwe na ufahamu kutokana na hii hali ambayo Danieli ilikuwa imemtokea, kwamba katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna Vingi ambavyo vinatokea, si kwamba Mungu hajajibu. Yamkini umeomba kwa muda mrefu sana, yamkini umetaka Bwana atende, lakini unakuta hali iko ile ile. Unaweza ukaona mateso yako vile vile. Sasa ukaanza kujiuliza uaminifu wa Mungu. Ukamwambia Mungu, inakuwaje? Mbona nimeomba kwa uaminifu lakini bado sijapokea? Mbona wengine wameomba? Kuna yale majibu ya wale wachanga wa rohoni wanaanza kufanya mlinganifu. Mbona yule ameomba amepewa, lakini mbona mimi sijapata? Sasa kuna jambo unatakiwa ulielewe kwamba katika ulimwengu wa roho kuna nini kinacho operate, kuna jambo gani, kuna mchakato gani unaotendeka kutoka kwa wewe kuomba mpaka wewe kupokea majibu. Ili kama kuna mahali unatakiwa usimame kuhakikisha kwamba unaweka ule mchakato kuwa mwepesi, usimame ipasavyo. Kwa sababu hapa inaonekana Daniel alichochea maombi hapa. Maandiko hayajaeleza kwamba ni kwa namna gani maombi ya Daniel yalikuwa na msaada kwenye ile vita. Sasa sijajua ni nguvu tu za Mikaeli na yule mjumbe aliyeleta ule ujumbe, ama maombi ya Danieli nayo yalisukuma pale. Lakini tunaamini jambo moja, maombi ya Danieli nayo yalikuwa yana msaada wa kuchangia ile vita iliyokuwa ikitandikwa pale juu ili majibu yaweze kushuka. Lazima uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho, operation za ulimwengu wa roho zinaenda vipi? Zinaenda vipi? Kwamba kuna mahali ambapo unatakiwa uelewe ya kwamba kuna vipingamizi hapa juu ambavyo unatakiwa upambane navyo. Na ili uweze kupambana navyo lazima uwe katika ulimwengu wa roho. Na ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho ni lazima uamue kusimama ili uwe na hiyo nguvu basi hata kusogelea kwenye hiyo vita hapo juu. Kwa sababu maandiko hayajaeleza ya kwamba ule upinzani haupo tena. Hayajaeleza. Kuna mwingine anaweza akaanza kujiuliza, anayesoma maandiko akasema labda kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale ile. Yesu alikuwa bado hajaja. Kwa hiyo huo upinzani yamkini umeisha. Lakini nataka nikupeleke kwenye Agano Jipya. Halafu uone kwamba hali ya upinzani ipo. Nini maana yake? Sikujengi ili uone upinzani upo, na kujenga ili usimame mahali unapotakiwa kusimama, na usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya kujenga hali halisi ya maisha yako. Sitaki ubaki kwa yule mtu anayesema namsubiria Bwana. Kuna nyakati ambazo za kumsubiria Bwana, kuna nyakati za kusimama mahali palipobomoka kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa. Kuna mahali vitu vinatakiwa vikae sawa. Visipokaa sawa utabaki tu kulalamika na kuona kama Mungu imekuaje, imekuaje, mbona nimeomba kazi kwa muda mrefu kazi haziji. Usipogundua kwamba kuna roho ya upinzani katika kila hitaji lako, huwezi simama kuomba. Na ndio maana unaweza usione umuhimu wa kuamka kuomba usiku, unaweza usione umuhimu wa kuja kanisani, unaweza usione umuhimu wa kusoma neno. Ni mpaka uelewe kwamba kuna kitu hapa inabidi kisimame, nikae sawa. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa, namwambia sikia, yani kwa hali unayopitia wewe, kwa hali unayoipitia, yani wewe unatakiwa usiache kweli ya Mungu, wala usiwe msikilizaji na wala usiwe muumini wa kawaida. Lazima ujiongeze zaidi, uwe zaidi ya muumini, kwa sababu hiyo hali unayoipitia usipoifight itakuangamiza, itakuweka hapo hapo. Kuna hali ukiielewa hauwezi ukawa muumini wa kawaida. Kuna mtu anataka atoke kwenye uumini wa kawaida halafu aitwe jina jingine, basi aitwe mwana maombi, aitwe mtumishi, ameondoka kwenye ile hali yake ya kawaida, aingie kupigana, aone kuna haja ya kupigana sehemu, kwa sababu zile roho za upingamizi zipo. Na ndio maana baada ya maombi kuna watu wanashuhudia ya kwamba mtumishi, yani baada ya kuomba tu mambo yamenyoka, baada ya kuomba tu kuna vitu vimefunguka. Yote hayo yanatokea endapo utakuwa una ufahamu wa operation wa vitu vya rohoni, toka unaomba Mpaka unapokea. Ni maombi mangapi umeyaomba mpaka sasa ambayo ulimwambia Mungu ninaomba mwaka huu yatimie? Halafu usiposema mwaka huu yatimie, unazihesabu siku zinaenda, na leo tunakimbilia mwezi wa 8 na siku zinazidi kuenda. Ukigeuka nyuma unaona miezi iliyotafunwa ni mingi kuliko iliyobaki kumaliza mwaka. Halafu ukichungulia kwenye ile orodha, kama ni mtu makini unaandika vitu ambavyo unamwomba Mungu aviachilie, unakuta amkini umetiki kamoja tu kale. Alafu kuna mlolongo wa vitu ambavyo unajiuliza, hivi Mungu, hivi vyote vitaenea huu mwezi? Mbona imebaki miezi 4 tu? Ukielewa nayo kufundisha leo, miezi 4 ni mingi sana kutiki vyote vile tang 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 tang. Ni lazima mtu mmoja aelewe afanye nini katika changamoto, katika maombi, katika prayer list aliyoifanya, aliyoitengeneza. Niliomba hiki, niliomba hiki, niliomba hiki, nimeomba Mungu, je hakusikia? Ama unadhani unaendelea kuomba ili Mungu asikie? Kwa taarifa yako, toka ulipokuwa unaandika, Mungu alishasikia na Mungu alishaachilia, lakini kuna changamoto kati ya kukufikia wewe, kama ambavyo ilikuwa changamoto kwa Daniel. Sasa ukienda ukasema basi haya mambo yamkini labda yalikuwa kipindi cha nyuma, nataka nikulete kwenye Agano Jipya uone ni vitu ambavyo vilitokea. Roho zile za upinzani zilitokea. Na tena si kwamba useme labda mimi ni mnyonge sana katika ulimwengu wa roho. Na kuonyesha manguli kama kina Paulo walipata roho ya upinzani. Kufungua katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili na ule mstari wa 18. Maandiko anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huyu ni Paulo, anataka kwenda kufanya huduma Tesalonike. Mara ya kwanza wanapanga mipango, wanazuiliwa. Mara ya pili wanazuiliwa. Anaandika waraka huu kwa Tesalonike, anaambia mimi Paulo nalitaka kuja kufanya huduma kwenu. Naam, mara ya kwanza na mara ya pili shetani alitusumbua, akatuzuia, akatublock. Sasa lazima tutoke kwenye ule ufahamu kama mmoja alivyoshuhudia hapa kwamba nilijua tukishaokoka hakuna kikwazo tena. Ukisema ukiokoka hakuna kikwazo tena, basi Paulo hapa alikuwa bado hajaokoka. Kwa sababu Paulo ni mtumishi mkubwa, anafanya mambo makubwa, lakini kuna kipindi adui anamzuia. Sasa ni nini kilikuwa kinahitajika pale? Kinahitaji mtu mmoja atakayesimama na kupiga vizuizi vyote na kusonga mbele ili majibu yatokee. Ukifika hapa kuna watu unawavuruga. Unawavurugia sehemu gani? Mahali ambapo mtu anatamani awe anaombewa tu. Mahali ambapo mtu anatamani kwamba kila kitu kiwe kinaishia kanisani tu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna nguvu ambayo inatakiwa izaliwe ndani yako kwa ajili ya kupangua vitu hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa peke yako. Kuna mahali upo kazini, uko peke yako na kuna kitu kimekukwamisha hapo. Hauna muda hata kunyanyua simu mpigie mchungaji. Kuna mahali unatakiwa useme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hapa shetani ninakung'oa hapa, ninakata makanywa yako, ninaamuru kwa jina la Yesu toweka. Kwa sababu maandiko anasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Kupitia kumpinga kwako ndio anazidi kukaa mbali. Hayagusi hayo majibu ambayo umetaka kuyaomba kwa Mungu, hayagusi. Hivyo nadhani ya kwamba kazi uliyoiomba Mungu aachilie kazi, inamaanisha Mungu hajakupa. Unadhani mtaji ambao Mungu umemuomba akupe, unadhani Mungu hajakupa? Kuna vitu vimezuia. Na tunaviona hapa kwenye prayer, unaona hapa tulikuwa tunafanya maombi hapa leo. Unaona mapepo yanavyoanguka hapa, yanapiga kelele. Yote yale unadhani yanakaa hapo kufanya nini? Yanazuia. Yakikaa pale kuna vitu yanazuia. Kuna Breakthrough, kuna mpenyo fulani anazuia. Angalia, mapepo hayakai kwa mtu kwa hasara, yanakaa kwa faida yao, kwamba yazuie kuna mahali usiende, kwamba yazuie kuna biashara usifanye, kwamba yazuie kuna application uliituma isirudi, kwamba yazuie kuna furaha uliokuwa nayo iondolewe, amani ulio kweli. Kuna mapepo yamekaa pale, kazi yao ni kuleta uharibifu, na ndio maana tunaingia kwenye maombi kuvunja kila kazi za uharibifu wa nguvu za giza. Na ndio haya yote Yesu alisema, akasema, sikia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Malango, yale malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu ni yalimebeba nini? Kuna malango ya magonjwa, kuna malango ya kukosa amani, kuna malango ya kukosa furaha, kuna malango ya uharibifu, kuna malango ya kuchanganya ndoa tu, kuna malango ya kuchanganya habari tu kwenye ndoa. Ndio wale wanakuja sema, yani mimi najaribu kumueleza, najaribu kumueleza vizuri lakini hanielewi. Najaribu kufanya vizuri lakini hanielewi. Wengine wanaenda hadi mbali, anatia hadi iliki kwenye maji ya kuoga, lakini ndio kwanza sasa we unanipa nioge huu mchuzi huu mpaka weke iliki. Sasa nilikuwa najaribu nifanye at least nionekane nimeweka na iliki na vitunguu saumu uoge. Yote hiyo ni kutokuelewa ya kwamba ni lango la uharibifu limefanya nini? Limefunguliwa. Unachotakiwa ni kufunga lango. Kuna lango lililofunguliwa linalohusika na wewe kubaki hapo ulipo. Faraka. Kuna malango ya faraka. Yakifunguliwa malango ya faraka, ndugu, fanya ufanyalo, halitaonekana jema. Ukifunga lile lango la faraka katika ulimwengu wa roho, mtu ndo anaanza kama anaamka asubuhi hivi anajinyosha. Hivi nini kiwa kinaendelea hapo? Baki kila siku unapigana. Hii vita ilikuwa inatoka wapi? Ndio hapo watu wanaanza kuombana msamaha na nini na nini na nini na nini. Lango la faraka limefanya nini? Limefungwa. Fedha ikifungwa mzee, ikifungwa lango likifunga lile paa, hakuna kinachopita hapa, hata mia hakuna inayopita. Utaenda kuomba hata useme basi mbona wale mateja wanapiga debe pale, ngoja na mimi nikapige. Mzee, teja anapata hela kuliko wewe. Watu wanakuambia wewe kwanza wewe utakuwa usalama wewe. Wewe unatuchunguza wewe. Kumbe wewe ndio mambo yamegoma, unasema basi nende nikajichomeke pale, basi nifanye kazi ya hali ya chini. Watu yani ndio unasema acha nijishushe, watu wanasema huyu amekuja kutupeleleza huyu. Kwa hiyo unashindwa kusema uende kwa gongazeka, wanasema unaona, ametumwa hawa, wametumwa, watakuwa kama polisi hawa. Unaweza nifanye nini? Nikisema niende juu wanakuambia huko haufai wewe bado. Ukishuka chini wanakuambia haufai. Ukikaa katikati hapa kaliki. Lango limefungwa, hamna kinachoweza kushikika. Ni mpaka lango lile la kuzimu lifungwe. Likifungwa tu unashangaa milango inaanza kufunguka, na wengine wanakuambia uko wapi? Jamani uko wapi? Nimekutumia 50,000 hiyo, nimekutumia 20 hiyo. Kwa sababu lango limefunguka. Likifungwa utamuomba mtu hata 100 hakupi. Ni bora akuletee ugali ukiwa kwenye hotpot ule, ila hela ije. Kama hela imefungwa haiji. Ukisema naomba sio nikifanya naomba basi hata hela nisuka, ambaye anakuja kusuka mwenyewe. Haiji, imezuiliwa. Na mtu anayekuja kusuka ndo hajui hata kusuka, wewe una shida. Imezuiliwa. Sasa kabla hujalielewa hili unaweza ukashindwa kuwaelewa baadhi ya watu, kasema watu wanajifanyisha. Na hata mimi kabla sijaelewa hili nilikuwa nasema wewe unakosaje hela wewe? Mwanaume mzima unakosa hela? Kazi mjini hapa zipo nyingi. Unashindwa hata kwenda kufagia pale. Unashindwa hata kwenda kukata viazi vya chips pale. Useme naomba viazi nikatekate hapa. Ndugu yangu, malango ya kuzimu yakifunguka, alafu malango yaachilie uharibifu, hata uende kuomba kupuliza tu mkaa, basi naomba mimi niwe napepea mkaa. Mtu anasema hamna hiyo hela mimi sina, nitapepea mwenyewe. Malango yamefungwa. Ukisema basi naomba niende nikaombe niwe nafagia, sasa wewe tuna watoto wengi hapa watafagia. Ndio tunawadekeza watoto wasio wanajua kufagia. Lakini mtu huyo huyo malango yakifunguliwa anakutafuta. Kilichofanya usipate kazi si kwamba mtu ana uhitaji, no, kwamba tunaweza tukafanya wenyewe. No, ni kwa sababu malango katika ulimwengu wa roho yamefungwa, baraka zimezuiliwa, kuna kitu kimefungwa pale.
Ambacho hata kwa Danieli kilitokea. Kuna kitu kilikuwa kimekaza pale ambacho hata kwa kina Paulo kilitokea, hata kwangu mimi na kinaweza ikatokea, na kwako kinaweza ikatokea, lakini utaijua kweli, alafu kweli itakuweka huru. Kwa kuna mahali hautatembea katika kufungwa, utatembea kwenye kufunguliwa, kwa sababu ya ile kweli uliyoijua leo itakufanya kesho uwe mshindi. Unahangaika, unaenda kuomba hapa, unarudi kuomba hapa, lazima nisipoteze muda wangu, acha nijifungie niombe kama Danieli alivyojifungia na kuomba, ili kitu fulani katika ulimwengu wa roho kiachie. Kikiachia kile, haya watu hiyo kwa kutokuelewa. Unajua hata wewe umepokea lawama nyingi, umepokea lawama nyingi sana. Matajiri kwenye ukoo ndio wanabebaga laana wale na lawama zote. Unaona, ana magari, ana msaada, anashindwa hata kunisaidia. Sikiliza, sio kwamba ana magari anashindwa kukusaidia. Shida haipo kwake, shida iko kwako. Malango hayo yakifunguliwa, hata yule tajiri wa nyumbani kwenu hana haja. Fedha zitatoka kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, zitakuja tu. Hutahitaji matajiri, kwa sababu tajiri wa nyumbani kwako haitakiwi umtegemee. Ukimtegemea uko chini ya laana. Amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa usije ukawa umekaa hapa umeijua kweli, unawapigia mahesabu wenye matajiri kwenye familia yenu, umepotea bado. Wale matajiri si msaada, ni utajiri wake kwa ajili yake na watoto wake. Hata wewe unazo baraka zako, unao utajiri wako kwa ajili yako na watoto wako. Kwa usije ukaanza kutafuta lawama za kuwarushia matajiri na kuambia unaona yeye anakula chips, mimi nakula ugali. Chips ni kwa ajili yake na ugali kwa sababu uko kwenye kifungo, utakula ugali mpaka utakapotoka kwenye hicho kifungo. Naona tu ananunua baga moja ambayo hiyo baga mimi ningekula wiki nzima ugali na mtembele. Usiwapimie wenzio. Jitengeneze wewe, uruhusu baraka zako zikujilie. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Hatumfungui tajiri akupe hela wewe, tunakufungua wewe ili hela zije kutoka pande zote za watu usiowajua. Na hii inapata shida. Sisi tuna watumishi, tuna mambo mengi. Anakuja, baba naomba niombee. Unajua mjomba wangu ana magari, ana malori, anaenda Kongo. Muombee anipe hela. Yaani anayapimia malori ya Kongo ya mjomba wake, anaona kama ya kwake alafu hajapata. Naambia sikiliza, sasa unabidi uanze kumtengeneza vizuri, maana ukimpeleka vibaya hapo anakuona wewe ndio adui. Anasema unaona huyu mwenzake na mjomba huyu. Kwa hiyo inabidi uanze taratibu kumtengeneza mtu, kumwambia sikiliza, usimtegemee mjomba wako, yale ni malori yake, sawa eh? Anaanza kusema okay, anaanza kujinyosha kidogo. Unampa kweli ya kwanza, ajue ya kwamba ya mjomba ni ya mjomba na yeye ana ya kwake. Unaanza kumuonyesha ya kwake ilipo. Unaambia no, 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 umeangalia kule ni kwa mjomba, sikiliza, geuka, kwako ni kule. Sasa kumbe kwangu ni wapi? Ni huku. Ni lazima apate neno la maarifa kutoka katika kiti cha enzi kupitia maandiko, ili amgeuke kwenye direction yake, ampeleke kwenye hatima. Unaposoma kitabu cha Yeremia utagundua Mungu anasema, Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, halafu nalikufanya uwe nabii wa mataifa, alafu nikaweka kwako. Angalia, nikaweka kwako. Kwa ile roho iliachiliwa ndani ya Yeremia kabla hajaumbwa, tayari kuna kitu kiliwekwa ndani ya Yeremia ambacho kile kinabidi kitoke kwa Yeremia, sio kwa mjomba wake Yeremia. Kwa hata wewe ulipoumbwa tumboni mwa mama yako, Mungu alikiweka kitu chako ambacho hicho kitu Mungu anakiangalia na adui nacho anakiangalia kukizimisha. Na hicho kitu ni lazima kisimame, kitokee kwako. Cha mjomba wako kiliwekwa toka alivyokuwa tumboni mwa mama yake, na kitachomoza ni cha mjomba wako kwa ajili ya mjomba wako na maisha yake. Wewe unacho cha kwako ambacho na wewe kiliwekwa, kilikuwa installed, kiliwekwa toka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo na wewe inabidi uibue cha kwako, na ndio maana leo tumekuja mahali hapa, cha kwako kitanyanyuka, boom. Tunataka kile cha kwako kile.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Usije ukasema yani mimi ndio mjinga kuliko wote. Sikiliza, wala usijitukane. Yamkini na wewe ulikuwa unaangalia vya mjomba na vitu vingine, wala usijitukane. Kwa sababu hata Yeremia mwenyewe hakukiangalia cha kwake, aliangalia vya nje. Akasema, tazama Bwana, mimi ni mtoto mdogo. Ameacha kuangalia kile kilichowekwa ndani, anaangalia vitu vya nje. Haina utofauti na wewe kumwangalia, ukiangalia malori ya mjomba wako. Haina utofauti. Nasema na yeye akasema, tazama mimi ni mtoto mdogo. Musa je? Stories zile zile. Amewekewa kitu chake ndani. Ameambiwa, wewe Musa, sikia, hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Wewe ulizaliwa kwa ajili ya kulichukua hili taifa na kulipeleka katika ile nchi ya ahadi ambayo mimi niliwaahidia. Akasema niliweka hiyo kitu ndani yako, na hiyo kitu hamna mtu mwingine Musa, hakuna mbadala wa wewe. Yani wewe Musa ndio utakayepeleka hili taifa. Akasema, Mungu, najua mimi Mungu, mimi sijui kuongea. Akasema wewe sikia, ni nani aliyeumba mdomo? Ni nani aliyemuumba bubu? Na nani aliyefanya bubu asiongee? Na wewe unayeongea nani aliyekufanya uongee? Sasa nina uwezo wa kugeuza mdomo wako unaoongea maneno kwa danadana, nikautengeneza ukaanza kuongea vizuri. Kwa hiyo sijashindwa, na nataka nikusisitize tu ya kwamba nilichokiweka ndani yako Musa lazima kitimie. Utalichukua hili taifa mpaka ninapotaka mimi. Kwa hiyo kile kitu hakiwezi kutoka kwa mtu yoyote. Akasema Mungu akamnyanyulia tu watu. Akamnyanyulia Haruni, akamnyanyulia, amemnyanyulia tu watu. Lakini anayepeleka ni Musa mwenyewe kwa kile kitu kilicho ndani. Kwa hiyo hata wewe usije ukaanza kuangalia watu, kuna kitu kiko ndani yako. Ukijitetea kwamba kimekaa hivi, Mungu atakuinulia watu tu. Atakuinulia huyu, atakuinulia huyu, atakuinulia wa kunyanyua kile kitu, alafu kisimame, alafu kisonge mbele. Napata shida pia hata kwa lea wa mama. Yaani mimi baba, Mume wangu amenitelekeza. Unajua haleta hata hela ya mboga. Hata hela ya mboga inatoka kwa nani? Kwa mume. Sikiliza, kuna mboga iko ndani yako, ni lazima itoke kwako. Na ndani ya mme wako kuna mboga lazima itoke kwake. Sasa leo mkila ya mme, kesho mle ya kwako, kwa sababu ipo ndani yako. Kwa wala hauna ufahamu, usiwe na ufahamu wa kusema hivi, yani mme wangu alafu ya kwako tutakula nini? Kwa sababu Mungu hakukuumba wewe kopo tupu, alikuweka na kila kitu ndani. Na usipokiona unaweza ukaanza kuangalia cha mwenzio na cha mme wako, kumbe Bwana amekupa chako. Tena yamkini kwa mme wako kuna madini ya chuma, lakini kwako kuna dhahabu. Kwa sababu haujielewi, unaanza kuangalia chuma iliyo kwa mme wako, unasahau dhahabu iliyo ndani yako. Come on, lazima unielewe kwanza, alafu anze kusema no, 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 no. Kuanzia leo naamsha kilichofichwa na adui ndani yangu. Ukilielewa hilo utabaki kumlaumu mme tena. Naona ameniachia watoto, nahangaika kusomesha. Mlizaa wote. Swala la kusomesha, usomeshe wewe sio dhambi. Asomeshe mme wako sio dhambi. Yote atakayewahi sawa tu. Kwa usije na mashtaka kwamba mme wangu hataki kusomesha, kwa sababu Bwana ameachilia kitu cha tofauti kwa mwanamke pia, ambacho kinaweza kikasimama na kikafanya mambo ya ajabu na dunia ikasimama. Kuanzia leo nataka wewe mwanamke uliyepata nafasi ya kuingia mahali hapa useme kuna changu ndani humo, kuna changu ndani humo. Yaani ipo suti ya mme wako ndani yako. Ipo suti ya mme wako ndani ambayo inabidi uitoe, afu kamshonee suti yake, kama kamnunulia, afu naambia hii ya kwako ilikuwa ndani yangu, ya kwako. Usibaki tu kusema baba naomba wigi leo. Kuna wigi ulizaliwa nalo liko ndani. Haleluya. Haleluya. Ukipewa upewe kwa upendo, lakini usidemand, kwa sababu kuna vitu Mungu ameviweka kwa kila mtu. Kwa sababu ni maandiko, ninaongelea maandiko. Maandiko hayajaongea kwamba kuna vitu Mungu aliviweka kwa wanaume halafu kwa mwanamke hakukiweka. Kila mtu ni wa thamani na Mungu amemweka kwa wa thamani, na kuna hazina kwa kila mtu aliyezaliwa. Haijalishi amezaliwa wapi, haijalishi amezaliwa, kuna hazina pale. Lakini ile hazina inaweza ikazuiliwa kupitia mawazo.
Kwa unapoona Danieli alizuia, majibu yake alizuiliwa na wakuu wa anga hapo, ni namna ambapo Danieli alizuiliwa. Kuna wengine wale wakuu wa Uajemi wale wako kwenye ufahamu, kuna wengine wako kwenye moyo, kuna wengine wako kwenye mdomo. Yaani wamekaa kila mahali, wanazuia, wanakupiga pini huku, wanazuia baraka zako. Mchungaji anakuambia kuanzia leo kama Bwana ishivyo wewe ni bilionea. Alafu natoka nje unaambiwa naona siku hizi mambo yako mazuri. Unasema wapi ndugu yangu wewe, nimebahatisha tu. Tayari umezuia kupitia kinywa, kupitia lile neno, unacheleweshwa, unageuzwa, unarudishwa nyuma. Sasa lazima ujue technique, ujue technique, zile technique za shetani uzijue. Ndio maana ya maarifa ya neno la Mungu. Ili shetani akija huku unapiga, shetani akija huku unapiga, shetani akija huku unapiga, umebakia kuwa mshindi. Na ndio maana tumepewa silaha tu ya Yesu Kristo. Ni silaha. Sema chochote taja. Mahali gani utataja hakuambii. Wewe umepewa nini? Silaha. Yesu Kristo. Mahali gani hakuambii mpaka wewe mwenyewe upate taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu aliye ndani akufunulie. Alafu chukue ile silaha uitumie. La sivyo utabaki tu na silaha. Nimeokoka, nampenda Yesu, lakini kuna hali fulani hivi naipitia, sielewi elewi. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna watu nakaa nao naongea nao pale, alafu naona mbona huyu hakutakiwa. Kuna mtu anakuja, baba naomba uniombee nipate ajira. Ndani yake huoni kama anatakiwa kuajiriwa, unaona kama anatakiwa kuajiri mtu. Unaona kabisa huyu mbona kumwajiri mtu, lakini yeye amekuja kuomba ajira. Anakuja, baba naomba niombee, niwekee mikono, kesho ninatuma application yangu. Anakuja na application zake pale. Kuna mahali pamezuiliwa na adui ili uone kama wewe ni wa kuajiriwa. Lakini usijione wa ajabu sana. Yalishatokea kwa Gideon. Anapepeta ngano. Yaani anaona ndio kwanza amefika. Sasa hapa nimejificha wewe. Nimejificha kwa Midian ninapepeta ngano wasituone chini ya mwaloni. Alafu malaika wa Bwana amemwambia, sikiliza Gideon, wewe sio mpepeta ngano. Ambia, niache, nimejificha wasije wakasikia. Ambia wewe sio mpepeta ngano. Angalia Gideon, wewe ni mtu wa ajabu na uliumbwa kiajabu na kuna kitu cha ajabu kimewekwa ndani yako. Huko kupepeta ngano ni mapito tu Gideon, sio maisha yako. Gideon bado haelewi, sasa nihakikishie. Anaambia fanya nini? Nihakikishie, kasome ile kitabu cha Waamuzi 6 utaona. Ambia nihakikishie. Kuna mahali Gideon amebanwa, mimi sijui alipepeta ngano kwa muda gani. Si ajabu kwa muda mrefu tu. Lakini kuna mahali amezuiliwa kwenye ufahamu. Kama vile ambavyo Paulo alizuiliwa kwenda Tesalonike. Kama vile ambavyo majibu ya Danieli yalizuiliwa. Na wewe kuna mahali umezuiliwa. Usione ng'ambo, usione kesho. Kuna kuzuiliwa kwa aina nyingi, hata kujiona panzi ni kuzuiliwa pia. Kuna mtu ananielewa? Unajiona panzi. Watu wanakuona shujaa, wanasema hapana, nijiona yani haya majitu hata mimi nilivyo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakaa sasa, hapo amekaa matajiri, wacha mimi nikae pembeni tu. Walipokaa matajiri na wewe ukae, anaenda kukaa wapi? Pembeni, afa anajikunyata. Maandiko yanasema vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, vile utakavyojikunyata ndivyo utakavyokuwa ndani. Halafu kwa sababu ndivyo ulivyo utakitoa, kama maandiko yanavyosema, kimtokacho mtu ni kilichoujaza moyo wake. Ukiuliza vipi umejikunyata, unasema mimi maskini, kwa sababu kimetoka ndani. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyokuwa. Na ndio maana hata wale wapelelezi anasema walipoyatazama yale majitu manefili wakajiona kama wao mapanzi. Halafu maandiko yanasema na wao manefili ndivyo walivyowaona, kama jamaa walivyojiona.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna mahali unaweza ukakamatwa, kuna mahali unaweza ukazuiliwa usimove kwenye kona mbalimbali kama Daniel alivyozuiliwa. Ni mahali gani umezuiliwa? Nataka leo zile nguvu za giza zilizokuzuia pale zing'olewe pa. Na zitakapong'olewa utaanza kuona nuru mpya, utaanza kuona mwanga mpya. Kuna binti yangu moja hapa amefunguliwa, kuna kitu kio kimemkaba kooni, akasema he, jamani, yani anasema hivi kumbe watu wanakaaga hawana hata kitu kwenye koo. Yani anadhani watu wote wana vitu kwenye koo, kumbe ile ilikuwa ni yeye. Kwa anapofunguliwa anasema he, kumbe kuna uwezekano wa watu kuwa na uhuru kabisa ukaongea na usiwe na kitu kimekukaba kooni. Hata wewe yamkini unadhani ya kwamba hivi kuna uwezekano ukawa na mihela tu kwenye account. Hivi inawezekana? Yaani kabisa yamekaa tu hivi. Ukitaka koti unaenda kuchukua, ukitaka suti unaenda kuchukua. Inawezekana. Sikiliza, utakapopokea ndio utaanza kusema he, kumbe inawezekana kuwa na fedha kwenye akaunti na ukasahau kama zipo huko. Kuna mtu akiweka 200,000 tu usiku anahisi kama zimechukuliwa. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo bado haujaona kama vinawezekana. Bado unaona kama vinawezekana. Na hapo unamngamngamu hivi iko benki. Je, ingekuwa ndani chini ya mto, ungelala umeshikilia hivi. Haleluya. Kuna mambo utayazoea kwa jina la Yesu. Kuna baraka utazizoea kwa jina la Yesu. Kuna mapito yatabaki kama historia na ushuhuda kwa jina la Yesu. Kuna mahali ulipocheleweshwa kwa muda mrefu, Bwana anaenda kukung'oa jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yule adui aliyekushikilia kwa muda mrefu, amezishikilia baraka zako kwa muda mrefu, jioni ya leo anaenda kuziachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ile mitazamo mibaya ambayo shetani aliiweka ndani yako kwa muda mrefu, leo inaenda kuondoka. Leo na wewe utaanza kujiona ni mtu kati ya watu. Utaanza kujiona na wewe ni mbarikiwa. Bwana akaachilie hilo kwako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Na ndio maana Maria akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, roho yangu yamshangilia Mungu Mwokozi wangu, kwa maana ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Ila amepewa tu taarifa kwamba ndani yako atatokea Yesu. Akasema, tazama sasa, mataifa wote wataniita mwenye heri, niliyebarikiwa, kwa sababu kuna kitu kilipita kwangu. Na wewe angalia, moyo wako utamwadhimisha Bwana siku ya leo. Kwenye familia yamkini hujawahi pokeaga simu ya watu kuomba hata msaada. Nakwambia Bwana anaenda kufanya kitu kipya ndani yako. Watu wataanza kusave namba zako kwa jina la Yesu. Ulishawahi kukutana na mtu akakupa namba akasema ngapi? Ta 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 ta, afu hata usave wala nini, unaweka mfukoni unaondoka. Unasema hata nikisave nitamtafuta wa nini? Unaiweka mfukoni. Sikiliza nikwambie. Kesho unakuja kusikia kwamba mbona yule ni waziri, unaanza kuwa Mungu wangu, sijui kama nilisave. Hivi sikusave, nilibonya cha save sikusave. Kwa nini haukusave? Kwa sababu uliona wa nini? Hata nikisave wa nini? Bwana ngapi? Kumbe huandiki. Siku nasikia dang. Ndio mtu fulani sasa, Mungu wangu, sio Mungu wako. Wapo watu ambao Bwana anaenda kuwabariki. Na kama ulishawahi taja simu yako kwa mtu hakuisevu, kuna nyakati ataenda kusema hivi sikusevu, kwa sababu mimi najua kuinuliwa na Bwana. Ninaelewa Bwana akiamua kukuheshimisha anakuheshimisha. Vyote vilivyozuiliwa, ile vita iliyokuwa inaendelea hapo ikazuia baraka zako zisikujilie, inaenda kuchapwa hiyo vita hapo leo, inaenda kuwekwa sawa hapo leo. Alafu atapatikana malaika wa kuchoropoka kuja kukuletea majibu.
Halafu taambiwa toka siku uliyoomba mwaka jana Bwana alishaachilia, lakini yule mkuu wa anga lile ulipokuwa, yule mkuu wa anga la Sinza, yule mkuu wa anga la Gongo la Mboto ulipokuwa, alizuia. Lakini leo nimechoropoka kuja kuyaachilia yanayonipasa nikuachilie, halafu ninarudi tena pale kuendelea. Kuna mahali Mungu anakupeleka jioni ya leo. Ninajua niko na watu ambao mikononi mwao wamebeba haja za mioyo yao. Kuna kitu anataka Bwana watendee. Siku ni leo, sio kesho. Siku ni leo, sio kesho. Wakati ni sasa. Bwana anaenda kukupa haja ya moyo wako. Inakuja wapi? Inakuja tunamtandika aliyezuia. Kama ulikuwa unataka uolewe, ulikuwa unataka uoe, ulikuwa unataka Mungu aachilie fedha, Mungu aachilie mtu aliyeshikilia. Tunaenda kudili na aliyeshikilia. Kumbe tumegundua shida ni aliyezuia. Aliyeshikilia tukimtandika vinashuka tu. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Kuna vitu ambavyo adui amevizuia na umevitamani kwa muda mrefu, lakini adui amevizuia. Kuna mahali ulitamani uende, lakini adui amezuia, ameweka wigo. Leo ule wigo unaenda kuondoka. Leo kile kizuizi kinaenda kuondoka. Leo anga linaenda kuwa uhuru kwako. Hakutakuwa na kizuizi kitakachoshikilia maisha yako tena. Nataka napopita kukuwekea mikono, weka tayari moyo wako. Tengeneza ile shauku ya moyo wako. Weka mbele zako kile kitu ambacho unatamani Mungu. Kuna mahali ulitamani Mungu akupeleke. Kuna hali ulitamani Mungu aingilie kati. Yes, Lord.
Damu ya Yesu, oh damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu, safisha, safisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za kichawi zimeshindwa, na nguvu Zimeshindwa, na nguvu za kichawi zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za waganga zimeshindwa.
Umeelewa somo vizuri eh? Tulia, sikia. Sikia. Sikia vizuri eh?
Haolewi nakwambia. Yaani hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hakuna aliolewa kwenye familia yake.
Umenielewa eh?
Kuanzia wazazi wake.
Somo umelielewa vizuri eh? Kwamba unaweza ukawa unataka kuolewa lakini kuna vitu vimezuia usifanye nini? Usiolewe. Ndio kama huyu sasa. Umeelewa?
Amekuja mwanamke nimemfukuza. Alitaka kurudi yule mwanaume nimemtoa. Nimemfanya.
Kwa hiyo unaweza ukawa unatafuta kuzaa, unaweza ukawa unatafuta kazi, unaweza ukatafuta kuolewa, unaweza ukatafuta biashara. Kama kuna vitu vimezuia, hawa jamaa wapo, ni lazima watoke kwanza ndio mambo mengine yawepo. Ataolewa wewe. Ataolewa.
Na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa.